Hii imekaa kizazi sana, yani Bwana Rajabu Harmonize kuweza kutoa salamu ya pole kwa upande wa dada yetu Paula Kajala ambaye tunafahamu kabisa kwa hizi siku mbili tatu amekuwa akiumwa na kuweza kusumbuliwa na ugonjwa wa UTI, lakini kwa kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kuwa wazi kabisa kuweza kumtakia heri, lakini pia na kuweza kupona kabisa kwa dada yetu Paula Kajala, na hii imeenda kizazi sana, yani ukisikia full love na much love kutoka kwa Harmonize, na huwa siku zote Harmonize anaonekanaga ni mjinga kuweza kushobokea baadhi ya watu ambao huenda ikawa inasadikika kwamba wanabifu nao, lakini huwa anatengeneza ile heshima, lakini pia kuamini kabisa kwamba haya ni maisha, huenda unaweza mkagombana au pia mkachukiana, lakini at the end au pia mwishoni maisha mengine yakazidi kuendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ingekuwa ni moja ya kitu tunafikiri kuweza kuigwa sana kwa upande wa Harmonize, yani hajaanza leo tu, lakini pia ameshafanya na kuweza kuthibitisha kwamba huwa siku zote hanaga baya. Na kwa upande wa wasanii wa kusema kwamba kuweza kuigwa, basi Bwana Rajabu kijana kutoka Mtwara anastahili kuweza kuigwa kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile heshima, lakini pia na moja ya morali aliyonayo sana kutoka kwa wasanii wenzie bwana. Lakini ni moja ya issue ambayo nafikiri sasa kila mmoja anazidi kuumiza vichwa, haswa kwa upande wa kaka yetu Mwijaku pamoja na Baba Levo, pia nao waliweza kutoa shout out sana kuweza kumtakia pole na heri nzuri dada yetu Paula, kutokana kabisa kwamba hata pia naye Marioo inasemekana pia aliweza kupima ugonjwa, lakini pia unaambiwa alikuwa nao, lakini ni moja ya maambukizi ambayo nafikiri kila mmoja anafahamu ugonjwa wa UTI.